Tunataka tufahamu pia, wengi labda wataona unachokifanya ni kitu mbona simple au cha kawaida, ni maombi aina gani na ni Mungu wako ni wa aina gani? Kwa sababu tunaona mapasta wengi sana au manabii wengi wanatumia njia mbalimbali kwa ajili ya kuwatibu watu. Wengine watakwambia watatumia mafuta, wengine maji, wengine kitambaa cheupe, wengine kitambaa cheusi. Njia nyingi hizo, lakini sasa kwa upande wako ni njia gani ambayo unatumia au Mungu gani ambao wewe unaye ndani yako ambaye unafanya matibabu au unafanya mtu kumfungua kwa vifungu vile ambavyo amefungwa vya kishetani?
Bwana wa majeshi, Bwana, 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 Bwana wa majeshi, na Bwana, Bwana, Bwana. Tumsifu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo. Hatukwendi kutumia hivi vingine ambavyo vinatumika na wanadamu wengi sana.
Amina sana. Sasa tungependa si kuna lolote ile la mfano la kuongea hapa mbele ya mtumishi, unaweza kupita pale, pita kule, mfano pita kule, tumsikize mfano naye kaka, sawa? Maki alikuwa anatusumbua sana mfano, ametusumbua sana mfano. Unalipi la kuambia sasa hapa watu ambao walikuwa wanakufahamu na ulituambia simulizi yote kuhusiana na maisha yako kutoka Tanga mpaka umefika Dar es Salaam na misukosuko uliyopitia, na sasa hivi kidogo umeombewa na tulikupeleka kwa shehe. Mwanzo ulikuwa unataka uende kwa shehe msikitini kwa sababu wewe ni Muislamu.
Asante, asante Yesu kwa kunitoa mavumbi, asante zambini, asante, asante Yesu, asante asubuhi, asante mchana, asante jioni, asante. Twende tukaombe, twende tukajikabidhi mbele za Bwana. Asante, asante Bwana wa majeshi, asante Mungu. Kupitia kijana wetu huyu sasa amekwenda kurudi katika hali yake ya kawaida. Asante Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu Bwana wa majeshi, tunakushukuru kwa maana ya kibali ambacho umetupa leo. Tunaenda kuona maajabu, tunaenda kuona utukufu wako, tunakwenda kukuinua mahali hapa, tunakwenda kurejesha imani hai katika kijana wetu huyu, katika mja wako huyu. Tunakuomba ee Baba, nenda kabariki, nenda kambariki, nenda kaondoe kila kitu katika mwili huu. Hili ni hekalu yako Baba, limeenda kuchafuka na kuchafuliwa. Sasa nakemea kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichopo ndani yako toka, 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 kiende kikamwachie tangu sasa, kiende akapate kibali kipya, aende akapate nguvu mpya, aende akabadilike na kuwa hai. Kila kilichokuwa kibaya ndani yake, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka, toka, toka.
Sasa leo tupo na mtumishi wa Mungu, mchungaji, atajitambulisha majina yake na ni mchungaji gani na kanisa lake linaitwaje, basi anaweza akajitambulisha zaidi na tukajua. Na ni mtu ambaye amefanya maombi takriban sasa hivi wiki mbili tokea mfano tuende naye hospitali, na alikuwa anamtembelea hospitali anafanya naye maombi, lakini mwisho wa siku hospitali pale wakamwambia bwana, nenda naye kwako ukamfanyie huduma, kwa sababu hii hali ya mfano ya huyu kijana sio ya kusema afanye matibabu hapa hospitali. Lakini hospitali walichokuwa wanasaidia ni kwamba walikuwa wanamtuliza mfano, wanamchoma sindano ya usingizi, anatulia, anapoa, asianze kusumbua kama alivyokuwa anasumbua mwanzo. Na sababu yote nadhani mnajua, mmefuatilia mwanzo mpaka mwisho ya huyu kijana kuwa kichaa. Sasa mtumishi wa Mungu amekaa naye zaidi ya miaka zaidi ya wiki mbili mpaka sasa amekaa sawa. Kwa hiyo hatatuambia kilichokuwa kinajiri na Mungu katenda nini ndani yake na kwa nini mfano amefungulika na amekaa sawa. Heshima yako mtumishi wa Mungu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Pastor Maria Tabu, kutoka Bonyokwa. Ni kweli kabisa, kwa uwezo wetu hatuwezi, lakini katika yeye atutiaye nguvu basi yote yanawezekana. Ni kweli toka nipate habari na salamu zake Bwana Mfano, nikaguswa, nikasema sasa ni wakati sahihi wa mimi kupitia utumishi Mungu aende akajiinue na kujionyesha mbele zake. Ujasiri tunaupata wapi? Tunaupata kupitia Zaburi, Injili ya Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, sijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhila zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Zaburi 23 imeweza kutupa nafasi nzuri, kwa maana kumbe pamoja na changamoto zote ambazo watu wanadamu wanakutana nazo, lakini iko njia ya kweli na ya haki ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ukiifuata basi hunyookewa na huongozewa na mambo yote kabisa, hata kama alikuwa na mateso ya namna gani. Ndugu yangu, kijana wetu Mfano, Mungu anasema hakuna ambalo kwake haliwezekani, na atakayekimbilia kwake basi atapata yote yaliyo mema, mfano wa mwamvuli, jua ama mvua. Sasa kitendo cha kukiri kwamba amefanya makosa na kuanza kukubali kurudi mbele za Mungu, ndipo tukamwombea, ndipo tukamfungua yale yote ambayo yalikuwa yamemfika, na leo amepata kufunguka kama tunavyomuona. Kwa hiyo nitoe neno hili liwafikie wananchi wote wa dini na imani zote kabisa, kwa maana magumu na mabaya yote ambayo tunapitia kwa Mungu ni kitu kidogo, kama chembe ya haradali. Kwa hiyo usikae ukasema kwamba hili haliwezekani, hiki hakiwezekani. Hapana, kwa Mungu hakuna kubwa, kwa Bwana hakuna kubwa. Kama Injili ya Zaburi 23, Zaburi kama inavyosema, mchungaji mwema. Bwana ndiyo mchungaji mwema kwa wote kabisa kabisa, iwe wewe ni una maasi, iwe wewe umeokoka, Bwana anasema wote ni wa kwangu, na ajaye kwangu hata kama ana dhambi zilizochafua mwili wake kuwa mweusi.
Pastor, na maswali mawili matatu na watu kadhaa ambao wamefuatilia huu mkasa wana maswali ya kujiuliza. Mfano, amepitia mambo mengi sana baada ya kufanya matukio haya ambayo alikuwa anataka hayapate kutokana na mambo ya kishirikina, mambo ya imani za Freemason amepitia humo, mpaka kataka kulala na mama yake.
Ndio.
Walifanya mambo mengi sana magumu magumu mpaka akamtoa mama yani kama kafara. Sasa tunataka tufahamu, na katika misukosuko aliyopitia tukampeleka mpaka kwa shehe msikitini, na shehe alimfanyia dua na akakaa sawa. Lakini sasa hivi baada ya kukaa sawa akarudisha tena ile hali ya kutokuwa na ufahamu vizuri zaidi. Ndipo tukampeleka hospitali, lakini baada ya hospitali tumefika kwako. Tukasema lazima tupitie na upande wa pili pia, dini zote mbili tujue inakaaje kwa upande wake mfano. Sasa tunataka tufahamu, watu hapa watajiuliza, kwa hiyo ina maana imani ipi ambayo ni sawa hapa? Tuweke sawa.
Zote hizi ni imani, lakini mwenye kuibeba anaibeba kwa uzito gani? Nasema imani iliyo hai ni imani yenye matendo. Aliombewa akapata nafuu, Mungu alionyesha njia, lakini akarudi kwenye matendo mabaya. Kwa hiyo tuseme kwamba imani Imani isiyokuwa na matendo mema huenda kufa kama ilivyowahi kujitokeza. Kwa hiyo imani sasa iliyo hai yenye matendo mema ndiyo huenda kuota na kuchanua na kuleta tija kama hivi inavyoonekana. Kwa hiyo wito wangu mkubwa sasa, asirejee kwenye yale ambayo ametokana nayo. Kwa hiyo sasa baki katika njia ya haki na kweli.
Haya, na ikafika mbali sana, baadhi ya watu wakawa na comment vibaya pia kutokana na Shehe jinsi alivyozungumza. Akasema mambo ya Freemason yameanzia kwenye mambo ya kwa watu wa Kristo, au unaweza nikasema na nukuu vibaya, au labda sijaelewa vizuri kwa jinsi watu walivyokuwa wameelewa vile. Hili Freemason au chimbuko la Freemason lilikuwa ni wapi na limeanzia vipi, labda kwa upande wako, kwa uelewa wako mchungaji?
Shetani kazi zake ni nyingi na anajiinua popote. Ukimpa kibali ndipo utakapoona namna atakavyokutumikisha. Kwa hiyo hizi zote ni kazi za shetani. Sisi tunakwenda kinyume na kazi zote za shetani, na ukienda kinyume na kazi zote za shetani, manake utakuwa upande sahihi wa haki na kweli, ni upande wa Mungu. Na ukiwa upande wa Mungu, katu haya mengine hayana nafasi, kwamba hili limeanzia wapi, limeanzishwa na nani. Simama kwenye haki na kweli. Unamwamini nani? Unamwabudu nani? Unamuinua nani? Unamtukuza nani? Sisi tunamtukuza na kumuinua Bwana yetu Yesu Kristo aliye hai. Yeye ni njia ya haki na kweli.
Mtumishi wa Mungu, vijana wengi sasa hivi au wasanii wanatamani mafanikio ya haraka sana, na ndipo ambapo mambo mengi yanatokea kama haya, kuingia mambo ya Freemason, kuingia kwa mambo ya kutoa kafara. Vijana wengi ndio wanatamani mafanikio ya design hiyo, na hasa sisi huwa wana comment kabisa, wengine wanasema hata mimi ningeenda huko ili nipate pesa. Na kuna wengine wanafika mbali wanasema hata nikimtoa mdogo wangu au nikimtoa kafara mama yangu ni safi tu, nitawasaidia wengine, nipate pesa niwasaidie wengine. Kwa upande wako mtumishi, na tukio zima ambalo unaona huyu kijana ambaye umemsaidia na sasa hivi kidogo amekaa sawa, na tuseme ni so sawa, ni sio kidogo, ni sana kakaa sawa, karudi kwenye hali yake, na hatutegemei labda tena awe amerudi katika ile hali ya mara ya kwanza. Unatuambia nini labda, na unawaambia nini vijana ambao labda wana mawazo hayo finyu?
Wito wangu kwa vijana na watu wote, tufanye kazi za halali. Tuna vipawa na vipaji vingi sana, tuna elimu, tuna maarifa. Vitabu vya Mungu vinasema mshike elimu sana, usimwache aende zake, kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Niseme tu hizi zana zingine zote ni kwa sababu ya ukosefu wa maarifa. Kwa hiyo sasa warudi wayatafute maarifa ya kitu chochote, alafu yafanyie kazi yale maarifa, uende kwenye kusudi lako. Kwa hiyo kinachokosekana kingine, wanafanya hivi vitu pasipokuwa na nidhamu. Usipoweka nidhamu katika kitu chochote, huoni matokeo yake. Hata unapokwenda mbele za Mungu, weka nidhamu kweli kweli, nenda kwa Mungu kweli kweli. Nidhamu katika jambo unalolifanya, weka nidhamu. Nidhamu katika matumizi ya muda, weka nidhamu. Nidhamu katika kipato chako, weka nidhamu. Neno lenye nidhamu lina maana gani? Neno lenyewe nidhamu, herufi N inawakilisha nia. Nia yako ni nini katika hili, katika hilo unalolifanya? Nia yako ni ipi? Lakini I inawakilisha imani. Imani yako ni ipi sasa? Imani yako hai ni ipi? Ina matendo gani? Una imani sawa, una matendo yapi katika hilo? Lakini D inawakilisha dhamira. Dhamira yako ni nini katika hicho, katika hayo unayoyafanya? Dhamira yako ni ipi? Lakini H inawakilisha heshima. Jiheshimu, heshimu wengine, kisha heshima itarudi kwako. Heshima ni bidhaa. Lakini tuna A, adabu, mipaka. Lazima uwe na mipaka kwamba hili unaweza kufanya, hili huwezi kufanya, hiki unaweza kutenda, hiki usiwezi kutenda. Ujiwekee utaratibu wa kujiwekea mipaka kutaka kupata matokeo chanya. Lakini M ni hope, matumaini. Una matumaini yapi wewe? Wewe ni unahitaji kitu gani katika hayo? Lakini U ni nafasi ya Mungu, upendo.
Tumeuisha kwamba upendo, jipende, penda wengine, kisha upendo unarejea kwako. Tazama ilivyo vema ndugu wakikaa pamoja kwa upendo, maanake wanaweza kupanga na kuweza kuchanganua katika haya. Kwa hiyo katika matumizi ya muda, hapo ndipo vijana wengi wanashindwa. Usiseme umeshindwa katika jambo lolote, jiulize, una muda? Kama unao muda, hujashindwa, anza sasa. Kwa hiyo badala ya kutafuta njia nyepesi ambazo hazina misingi mizuri, tafuteni kwa njia nyepesi vijana, wekeni katika njia nzuri ambazo zitakuwa zina misingi mizuri. Kwa nini basi nasema hivyo? Una nafasi ya kufanya kazi kwa siku. Kwa siku ina masaa 24. Jiulize, unatafuta mafanikio kwa masaa mangapi? Masaa mangapi? Ili upate mafanikio unatakiwa utafute mafanikio kwa kumtanguliza Mungu masaa 24. Sasa masaa 24 wewe unafanya kazi masaa 8. Masaa 8 unatafuta kipato cha kubadilisha mboga, sio cha kupata matokeo kama wengine. Kwa hiyo lazima hapa vijana wakafanye mabadiliko. Wafanye mabadiliko katika matumizi ya muda. Sasa mfano chukulia mwaka una siku 365 66 na wewe unafanya kazi siku masaa 8 kwa siku. Maanake ukiigawanya mara tatu mwaka utapata siku 122. Siku 122 kwa mtu wa kawaida ndio anafanya kazi. Lakini jiulize, kuna siku za ibada ambazo ni Jumapili. Sasa Jumapili ngapi zipo kwenye mwaka? Toa Jumapili 52, huyu atabaki na siku 70. Siku 70 huyu mtu tutoe sasa sikukuu, kuna Christmas, iko Pasaka, ziko sikukuu za kiserikali. Lakini huyu mtu atahitaji pia apate likizo ya siku 28. Huyu kwa mwaka atakuwa amefanya kazi siku ngapi? Matokeo yapi ataleta kwenye kampuni, ataleta kwenye eneo lake, kwenye kitu kingine? Maana yake sasa waende wakafanye mabadiliko ya uwekezaji. Kwa maana pamoja unafanya kazi, lakini umewekeza nini na wapi? Hata kwa udogo, waende wakawekeze kwenye engo hiyo. Kwa hiyo yale masaa 24 yanapatikanaje? Lazima ununue muda wa watu wengine uweze kuwalipa ili waweze kutengenezea kipato. Wafanyabiashara wakubwa wanafungua fursa kwa watu wengine, ile cheni, ule mnyororo wa cheni unarudi vizuri na yeye anapata. Kwa hiyo tunakwama kwenye matumizi ya pesa. Time is money. Unatumiaje muda wako? Ukikupita andika umeumia. Kama haujakupita nafasi unayo ya kuweza kufanya jambo. Lakini matumizi sahihi ya kipato chako, kwamba kipato chote unachokipata kigawanye katika makundi matatu, kwa maana ya asilimia 100. Asilimia 10 iwe nafasi ya Mungu, toa kwa ajili ya Mungu. Hapo ndipo vijana wengi hawatoi. Kwa hiyo unapotoa, mkono unaotoa unakwenda kubarikiwa. Mungu anasema toa nilichokubariki ili nizidi kukubariki. Sasa watu wengi hawatoi katika hilo, lakini asilimia 50 itoe kwa ajili ya matumizi yako yaliyo ya lazima yote, lakini asilimia 40, asilimia 30 peleka kwenye uwekezaji. Wekeza chochote mahali popote, kuza uwezo na nguvu zako, lakini asilimia 10 ndio yale mambo yetu mengine. Sasa hapo unaweza kukuta kwenye uwekezaji kapeleka asilimia 5, kwenye mambo mengine atakuwa ameweka vitu ambavyo haviko sawa. Kwa hiyo wito wangu sasa, watu warudi kwenye kila anachokifanya. Kama unasoma, soma kwa nidhamu. Kama unafanya kazi, fanya kazi kwa nidhamu. Kama una kipaji, kitumie kipaji chako kwa vizuri na kwa nidhamu ya hali ya juu. Na weka nidhamu katika matumizi yako ya muda, weka nidhamu katika matumizi yako ya kipato, weka nidhamu katika shughuli zako unazozifanya. Naamini kabisa vijana wanakwenda kupata mabadiliko makubwa katika hayo. Lakini wakumbuke pia kutengeneza watu, yani umezungukwa na watu wa namna gani? Unapoambiwa mtaji, mtaji ni nini? Mtaji ni mkusanyiko wa vitu vitano. Cha kwanza ni afya, uhai, uzima, ambayo hii inakuunganisha na Mungu moja kwa moja. Sasa watu tunawahimiza warudi wamtumaini na kumtegemea Mungu katika hili. Lakini hatua ya pili ni watu. Umezungukwa na watu wa namna gani? Wana tija gani? Wanaongezaje tija kwenye mnyororo wako wa thamani?
Lakini kama umezungukwa na watu ambao kila siku wanaua ndoto zako, kila siku utakuwa mtu ambaye una changamoto kweli kweli.
Mtumishi, labda nikuulize tena swali lingine. Umezungumza kwenye mambo ya nidhamu ya kazi, kujua muda pia vijana wasimamie ndoto zao, na umezungumza kwenye swala la vipaji ambao vijana wengi ndo wanaoenda huko kwa ajili ya vipaji, kuvikuza vipaji vyao, ambao wanaenda kwenye mambo hayo ya nguvu za kuongeza nguvu, yani mvuto zaidi, au hata kwenye mambo ya biashara. Kijana mfano alikuwa anafanya hivyo vyote kwa ajili ya kuendeleza talenti yake, yani kipaji chake ambacho amezaliwa nacho, akiamini kwamba akienda huko njia ambazo alikuwa anapita kwamba ndo atafanikiwa kwa haraka. Unamshauri labda aendelee pia na hii kazi au aendelee kufanya vitu vingine?
Mbele za Mungu kuna vipawa vingi na mahali popote unakwenda kuinuliwa. Kwa hiyo kwanza aachane na yote yaliyo mabaya, fikra zote zilizo mbaya, tangu sasa aende kuziacha kabisa, ili Mungu akampe kibali na kuweza kumuinua. Tuzidi kumuombea na kumsogeza na kumpeleka mbele za Bwana, basi afanye shughuli zake akimtumaini Bwana. Kila kitu chake kinakwenda kukaa sawa sawa kama alivyokaa sawa sawa leo. Yeye ni shuhuda na tayari ana ushuhuda. Kwa hiyo na wengine wote ambao hamuamini katika kweli, hamuamini katika Mungu, rejeeni, njooni, tupite katika njia za Mungu, katika njia za kweli. Mafanikio yapo na ni mengi kweli kweli. Vipawa vipo na kuna vitakwenda kupata kibali mbele za Mungu. Alichopewa yeye mfano kipaji chake, kipaji hicho hajapewa mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo ni kuenda kukitambua na kukitumia sasa kwa hekima. Hekima ni nini? Hekima ni mkusanyiko wa taarifa, maarifa na ufahamu. Kinachotokea pale ni hekima. Kwa hiyo sasa hekima hiyo iwe sasa ndani ya Bwana, akamuinue, akamtukuze, akamsifu kweli kweli. Kila kitu kinakwenda kuwa katika nafasi yake.
Haya, mtumishi pastor, tunataka tufahamu pia, wengi labda wataona unachokifanya ni kitu mbona simple au cha kawaida, ni maombi aina gani na ni Mungu wako ni wa aina gani? Kwa sababu tunaona mapasta wengi sana au manabii wengi wanatumia njia mbalimbali kwa ajili ya kuwatibu watu. Wengine watakwambia watatumia mafuta, wengine maji, wengine kitambaa cheupe, wengine kitambaa cheusi. Njia nyingi hizo. Lakini sasa kwa upande wako ni njia gani ambayo unatumia au Mungu gani ambao wewe unaye ndani yako ambaye unafanya matibabu au unafanya mtu kumfungua kwa vifungu vile ambavyo amefungwa vya kishetani?
Bwana wa majeshi, Bwana, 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 Bwana wa majeshi, na Bwana, Bwana, Bwana. Tumsifu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo. Hatukwendi kutumia hivi vingine ambavyo vinatumika na wanadamu. Ukienda mbele za Mungu, nenda kweli kweli, usiende kwa majaribio. Manake hakuna linalowezekana pasipo kitambaa. Hakuna lisilowezekana mbele za Mungu bila kuwa na mafuta. Hakuna kisichowezekana. Ni kujaribu kutengeneza imani. Ndio maana nikasema ukiwa na imani yenye matendo mema, imani iliyoimarika na yenye matendo mema, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo tunaendesha maombi tukimtumaini Bwana wetu Yesu Kristo, na tunapata kibali cha kuyaondoa na kuyafanya haya yote pasipokuwa na kuweka mafuta, pasipokuwa kuwa na vitambaa, pasipokuwa na chumvi. Hizi ni nyongeza ambazo zinaleta kidogo mashaka katika kumwendea Mungu. Mwendee Mungu kweli kweli, naye atakupa kibali cha kufanya yaliyo ya kwake. Asante.
Natumaini tumejibiwa vizuri sana na pastor hapa, na tutegemee mazuri kwa kijana wetu mfano. Amekaa sawa, na nadhani mtumishi wa Mungu hapa atakuwa bega kwa bega na huyu kijana.
Na vitakavyomuongezea hapo, mfano mtu amesoma mpaka darasa la 7 amefaulu, kama hajaenda kwenye sekondari, manake atabaki hapo chini na uwezo wake utashuka. Kwa hiyo kwamba kila siku tutampandisha viwango, naye atasimama na atafika walikofika wengine. Kwa Mungu hakuna ambalo haliwezekani, hakuna ambalo haliinuki. Kwa hiyo ni kuwa na imani thabiti zilizo hai zenye matendo mema, kila kitu kinakwenda. Kwa hiyo aondoe wasiwasi, tuko naye Na atakwenda kupata baraka zaidi.
Una vijana wangapi ambao labda wamepitia mapito kama huyu kijana ambaye leo hii umepata taarifa yake, au wiki kadhaa hizi nyuma umepata taarifa zake na umekuwa naye na umeishi naye hapo?
Wengi mno, lakini kwa sababu ya utumishi siko kwa ajili ya nataka niinuliwe, sio kwa ajili ya kusema fulani fulani kapita hapa kafanya, lakini ni wengi mnawajua, mnawasikia na mnawaona. Na hata wao iko siku watakuja kusema wamepita kwa Pastor Maria Tabu na wamepata kuombewa na wamepata kubarikiwa hayo. Wengi wengi sana.
Amina sana. Sasa tungependa si kuna lolote ile la mfano la kuongea hapa mbele ya mtumishi, unaweza kupita pale. Pita kule mfano. Pita kule. Tumsikize mfano naye. Kaka, sawa? Maki alikuwa anatusumbua sana mfano. Ametusumbua sana. Mfano, una lipi la kuambia sasa hapa watu ambao walikuwa wanakufahamu na ulituambia simulizi yote kuhusiana na maisha yako kutoka Tanga mpaka umefika Dar es Salaam na misukosuko uliyopitia, na sasa hivi kidogo umeombewa na tulikupeleka kwa shehe. Mwanzo ulikuwa unataka uende kwa shehe msikitini kwa sababu wewe ni Muislamu, lakini sasa hivi umekubali moja kwa moja na umefanyiwa maombi. Una lipi la kuongea kwa hiki kitu ambacho kimeendelea kwenye maisha yako? Unaweza kutoa sauti.
Mimi kwa kweli nimshukuru Mungu kwa sababu amenitoa pale nilipo. Nimeuona mwanga kupitia Pastor Maria Tabu. Nimeuona mwanga. Kwa kweli sikutarajia kama ningefika hapa. Na imani Mungu ndiyo mwokozi wangu. Na muahidi Pastor, nitamtumikia Bwana katika maisha yangu yote. Amenitoa pale nilipo. Nimeuona mwanga. Mpaka dada yangu mwenyewe niliyezaliwa naye, nadhani alikuwa anashirikiana na wewe bega kwa bega, lakini habari pia zimenisikitisha sana kusikia yeye toka anafanyiwa maombi mpaka anafikia hapa hajahudhuria wala hakuwa na mawasiliano yoyote. Pia nikushukuru sana sana mtangazaji. Nikushukuru.
Hayo ndo maneno machache ya mfano. Anashukuru kwa yote ambayo yanaendelea na ambayo Mungu ameendelea kumtendea katikati yake. Mfano sasa sijajua, ina maana ni Muislamu na sasa hivi ina maana yupo umesimama kwenye upande upi au mtumishi unaweza kujibu hili?
Unapopokea tatizo, shughulika na tatizo. Imani ya mtu yeye aone iliyo kweli kisha aifuate. Yeye ameiona kweli, sasa anaamua kuifuata. Kwa hiyo taratibu zingine zitafuatwa za kukamilisha imani yake. Na kuhusu dada, kwa nini toka tumeanza kuomba hajajitokeza? Unajua, unapoenda mbele za Mungu na ukaanza kugusa mizizi uadui, unaposema kwamba muondolee maadui ambao waliokuwa wanamzunguka, wale maadui, hata kama ni mtu wako wa karibu usipomuona, mshukuru Mungu kwamba wale maadui, huyu atakuwa ni sehemu ya adui, ni sehemu ya changamoto. Sasa kulingana na moto unavyoendelea kuwaka na nguvu ya Mungu inavyoendelea kuwa nawe, wengi wanazidi kukaa mbali na wewe. Ni wakati sahihi wa kuwasamehe. Wasamehe wote uweze kutengeneza na Mungu. Msamaha una nguvu ya Mungu. Jisamehe wewe, wasamehe wengine, na unapokosea omba msamaha. Kwa hiyo ukiona hata wengine wanazidi kuondoka, tengeneza na watu wapya, tengeneza misingi na watu wengine, kwa sababu Mungu, maisha bado yanaendelea na watu bado wapo. Watu wenye nia njema na heri utakutana nao, na wale wenye changamoto mbalimbali watakaa pembeni. Mshukuru sana Mungu kwa kuanza kukuonyesha mapema iwezekanavyo.
Pastor, tunaenda kumwacha mfano aende kwenye kazi zake au kwenye Maisha yake. Sasa tunamwachaje achaje au tunawaambiaje watu sasa hivi?
Bwana asema kupitia Injili ya Mathayo 11, ile sura ya 28 mpaka 30. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi sana. Kwa hiyo Bwana mfano, yale magumu ama changamoto utakazokutana nazo, Mungu Bwana yetu Yesu Kristo anasema, njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na mizigo mbalimbali, mimi nitawatua na kuwapumzisha. Kwa hiyo ondoa wasiwasi
Mfano, usilie kwa sababu Mungu kakufanyia njia pasipo njia, na wengi tulitegemea mfano itakuwa ni vigumu, kwa sababu mpaka wengine wanasema huenda ni lazi ya mama, kwamba labda uende kwenye kaburi la mama tena ulie, upige magoti, uombe hakusamee. Lakini Mungu pia amefanya njia pasipo njia. Jikaze kama mtoto wa kiume na pata maneno ambayo mtumishi amekwambia, upate njia sahihi. Acha mambo yote yale ya ujana, mambo ya tamaa.
na vitu vingine vinavyofanana. Na kuhusu mama, mama ameshatangulia, ni wajibu wake sasa kumuombea. Kumuombea safari ya mama iweze kuwa ni nzuri, lakini pia atakapokuwa amepata nguvu na uwezo awe anatoa sadaka kwa ajili ya mama. Kwa hiyo baraka zitaendelea kumfikia na yeye ataendelea kubarikiwa, kwa sababu wazazi, ukitengeneza na wazazi unatengeneza na Mungu. Ndio maana alipomgusa mzazi Mungu akashusha changamoto na mabalaa kwake. Ndio maana tukaenda mbele za Mungu kumuomba amsamehe na amfungulie. Ndio hiki ambacho kimetokea. Kwa hiyo anapoenda kutengeneza na Mungu, yaani kutengeneza upande wa mama, upande wa wazazi, na yeye anazidi kufunguliwa na kubarikiwa. Hii dunia laana ipo, baraka zipo. Laana hazinunuliwi na baraka hazinunuliwi, bali ukienenda katika njia zilizo njema utapata baraka, na ukienenda katika njia zilizo mbaya na matendo mabaya utapata laana. Mungu anasema mniabudu mimi na muwatendee mema wazazi wenu wote wawili. Kwa hiyo ukienda tofauti yatakukuta ambayo yamemkuta ndugu yetu. Kwa hiyo sisi tumeenda kumuomba yule ambaye ameweza kuyashusha haya, ameweza kutoa kibali haya yamfike. Tumeenda kumuomba yeye amsamehe na amfungulie na amweke mbali na yote yaliyo mabaya.
Haya, sisi tunashukuru kwa wote ambao mmetusikiliza na mmetutazama na mmeendelea kumfuatilia huyu kijana mpaka awe sawa. Na sasa hivi tunashukuru Mungu yupo sawa, yupo kamili, na tuna imani kabisa haitajirudia hii kitu kwamba labda mfano apate matatizo. Zaidi zaidi labda tu tutakuwa najua maisha yake yanaendelea vipi, na sisi tupo bega kwa bega tu kuhakikisha huyu mfano anakaa sawa na hapiti zile njia zile za panya, yani njia zile za shortcut. Zaidi zaidi tutamfanya mfano hili naye apambanie kile kitu ambacho anaamini kwamba yeye hiki kitu ndo kitakuwa sawa katika maisha yake, na atapambania maisha yake na yatakuwa sawa. Na kikubwa hamcha Mungu, amfuate Mungu na afanye matendo ya kimungu. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aled Josia. Na wewe ambao hujasubscribe, basi subscribe ili upate matukio yote ambayo yanaendelea hapa, na tutakuwa bega kwa bega na pasta wetu hapa tujue kinachojiri kuhusiana na huyu kijana mfano.
Twende tukaombe, twende tukajikabidhi mbele za Bwana. Asante, asante Bwana wa majeshi, asante Mungu. Kupitia kijana wetu huyu sasa amekwenda kurudi katika hali yake ya kawaida. Asante Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu Bwana wa majeshi, tunakushukuru kwa maana ya kibali ambacho umetupa leo. Tunaenda kuona maajabu, tunaenda kuona utukufu wako, tunakwenda kukuinua mahali hapa, tunakwenda kurejesha imani hai katika kijana wetu huyu, katika mja wako huyu. Tunakuomba ee Baba, nenda kabariki, nenda kambariki, nenda kaondoe kila kitu katika mwili huu. Hili ni hekalu yako Baba, limeenda kuchafuka na kuchafuliwa. Sasa nakemea kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichopo ndani yako toka, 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 kiende kikamwachie tangu sasa, kiende akapate kibali kipya, aende akapate nguvu mpya, aende akabadilike na kuwa hai. Kila kilichokuwa kibaya ndani yake, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka, toka, toka. Asante Mungu kwa kibali hiki. Mtoto wako amepotea, kondoo wako amepotea, amerejea zizini. Tumefanya kazi kubwa kuhakikisha jambo hili linakwenda kuimarika, jambo hili linakwenda kurudi katika mikono yako salama. Tunakushukuru ee Baba, tunakushukuru ee Yesu Kristo kwa kibali hiki umekwenda kutuongoza katika hili. Tunakushukuru Baba, tunakushukuru ee Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kibali hiki. Umeenda kujiinua mahali hapa, tumeenda kumtoa shetani mwovu katika mwili huu. Sasa urejee katika hekalu lako, aweze kuwa mtu mpya mwenye matendo mapya, aweze kurejea kuwa na imani hai hai na matendo mapya kabisa. Ndugu zangu katika imani, viko vingi vya kutafuta vinapatikanika katika njia sahihi na za kweli. Tuache njia ambazo za kupotoka, za kufikia kuwatoa mpaka wazazi wetu kwenye maeneo yetu kuweza kufikia kupata utajiri wa haraka haraka. Hapana, turudi katika njia za imani na kweli, tumuombe Mungu akatufungulie baraka zake, tukapate kuinuka, tukapate kubarikiwa. Kila tunachokwenda kufanya kiende kikainuke. Bwana anasema nakwenda nyumbani kwa baba yangu, nami ni baba yenu, nakwenda kuwaandalia makao. Lakini anasema watu wote, mimi ndio njia ya uzima na kweli. Anasema watu wote, eli uwe wa moto au uwe wa baridi, ukiwa vuguvugu nitakutapika. Sasa leo umekuwa vuguvugu, alikutapika. Sasa tumekuombea sasa urejee ndani mwa Bwana. Wewe ni hekalu lake na wewe ni sehemu nzuri ya kumtumikia. Sasa asante Mungu, asante Bwana yetu Yesu Kristo, Bwana wa majeshi. Hakuna jambo litendalo bila wewe. Tunakushukuru kwa kibali hiki na tunaamini kazi yetu imekwenda kuisha sasa. Wiki nzima tunaendesha maombi yenye vikwazo, yenye uzito, yenye giza ndani yake, lakini leo tumekwenda kuhitimisha maombi haya. Asante kwa kibali hiki Baba, tunakushukuru, tunaomba na kushukuru kupitia mwanao Yesu Kristo, amen. Mfano, inuka. Unajisikiaje sasa?
Niko vizuri kabisa.
Unajisikiaje sasa?
Niko vizuri kabisa Father.
Hali yako imerejea katika hali ya kawaida?
Niko timamu kabisa.
Hili ulilofanya ni baya, halipaswi kurejea tena katika mienendo yako. Una lipi la kurudisha shukrani hii kwa Bwana yetu Yesu Kristo ali hai?
Naahidi nitamtumikia Yesu Kristo katika maisha yangu yote na nitakuwa sambamba kumrejea Mungu wangu.
Ni kweli kabisa tunapata ulinzi kwa sababu ya imani. Sasa enenda ukae na imani iliyo hai yenye matendo mema, usirejee tena nyuma. Biblia kikawe kitabu chako Chenye kusoma na kujifunza ili umjue Mungu. Hakuna ibada yenye ujinga ndani yake. Ulikuwa ndani ya ujinga mzito, yamekupelekea kutokea haya. Sasa ukaisome kwenye kikwazo, kwenye uzito, hudhuria kanisani, hudhuria kwenye ibada, hudhuria, njoo zungumza na mimi, tuhakikishe kwamba unakaa kwenye nafasi nzuri na vipawa vyako viende vikainuke, vipawa vyako viende vikachanue, kuliko haya uliyotaka kupotoka nayo.
Amina. Amina.
Sasa
Amina.
una lipi la kuzungumza mbele ya waumini wengine?
Nawaambia tu wenzangu, tuweke tamaa nyuma kwa ajili ya kufikisha malengo yetu ya baadaye. Naamini Yesu Kristo ndio kila kitu katika maisha haya.
Bwana Yesu Yesu Kristo.
Ndio kila kitu katika maisha haya.
Amen.
Amen.
Yesu, Bwana yetu Yesu Kristo ndiyo njia ya kweli. Wamfuatao katu hawawezi kupotea.
Amina.
Yesu Kristo yuko hai, anajibu maombi. Tunapata ulinzi kwa sababu ya imani. Tunapata yaliyo mema kwa sababu ya imani. Sasa uende ukaifanye imani yako kuwa hai, yenye matendo mema, na haya mengine yote yanakwenda kuondoka.
Amina, amina.
Tangu sasa wewe ni mtu ama mfano mpya, sio yule tena, na hupasi kurejea katika yale ambayo umetokana nayo.
Asante sana Father, asante sana.
Inuka.
Kushukuru sana.
Nasema asante, asante, asante Yesu, asante. Nasema asante, asante, asante Yesu kwa kunitoa mavumbi, asante zambini, asante, asante Yesu, asante. Asubuhi, asante, mchana, asante, jioni, asante Yesu, asante. Asante, asante Bwana wetu Yesu Kristo kwa matendo makuu jioni leo. Basi ukawe mwendelezo mwema katika maisha yako na katika ibada za kila siku. Uenende kwa amani. Unaweza ukaketi.